Annahu dakhala ala al-Hajjaji, aliingia kwa bwana mmoja anaitwa Hajjaji, anajulikana Hajjaj bin Yusuf Thaqafi, tushamweleza habari zake, mkorofi sana. Dhata maratin, mara moja, fi hajatin, katika mahitaji, min hawaiji almuslimina, katika mahitaji ya Waislamu. Na hii unaona wazi kwa madikteta na watu wakorofi, usiache kwenda kuwaambia kama ni jambo la lazima lenye mahitaji ya watu, unamfuata na kwenda kumwambia. Huyu Hajjaj bin Yusuf hakuwa Salim, hakuwa na sababu ya kwenda kwa mtu mkorofi kama huyo, lakini kwa kuna mahitaji ya Waislamu inabidi lazima ende akamwambie, na yeye ni mtu anayeheshimika. Farahaba bihi al-Hajjaj, Hajjaj akamkaribisha, wa adna majlisahu, akamsogezea makao yake, kaa karibu, wabalagha fi ikrami, akenda mno katika kumheshimu. Wa fima huma kadhalika, na walipokuwa wao katika jambo hilo, idh utiya al-Hajjaj bi taifati min ar-rijal, mara akaletewa Hajjaji kundi la watu wanaume. Tumesema taifa pale kikundi, tumeshia tafsiri huko nyuma. Lakini shu'ti shu'uri, matimtimu wa nywele, ash'atha aghbara, eh? Tumesema pale shu'th maana yake wametimka, nywele zao zimefumuka fumuka. Shini kasema shu'ti shu'uri, yani mutalabbilu shu'uri, manywele yamesokotana au yametimka. Ghubri al-ajsami, ina vumbi miili yao. Sufri alwujuhi, njano nyuso zao. Muqarranina fil asfadi, wamefungwa katika mapingu. Wa akharina muqarranina fil asfadi, eh? Nini sadi yenyewe ndiyo sadi. Muqarranina, wamefungwa fil asfadi, na mapingu. Faltafata alhajjaji ila Salim, Alhajjaji akamgeukia Salim, waqala, akamwambia haulai bughatun, hawa ni waasi, mufsiduna fil ardhi, wanafanya uharibifu katika nchi hii, hawanitambui, hawatambui uongozi wangu, wananipinga, wamekaa huko majangwani na maporini, wanaipinga serikali, wameletwa hapa na mapingo yao. Mustabiuna lima harama Allahu min ad-dimai, wanahalalisha alichokiharamisha Mwenyezi Mungu cha kumwaga damu. Thumma atahu saifahu, kisha akampa upanga wake, akachomoa upanga wake mwenyewe akampa Salim. Washara ila awalihim, akamwashiria mwanzo wao, waqala alaika bihi, malize huyu. Faqum ilayhi, simama kwa ajili yake, wadhrib unuqahu, mpige shingo yake huyu muasi, uwa. Anamjaribu mwanachuoni, anaweza akatekeleza majukumu ya serikali. Fa akhadha Salimu saifa min yadi al-Hajjaj, Salim akauchukua upanga kutoka kwenye mkono wa al-Hajjaj. Wa madha nahwa ar-rajul, akaenda upande wa yule mtu aliyoambiwa akamuue. Waqad, nafikiri hiyo ni dali huko mwisho, eh? Imefutika kidogo lakini naona ni dali kuijaza hapo. Waqad shakhasat absaru alqaumi, na hali ya kuwa yamekodoka macho ya watu, kila mtu kakodoa macho, anatazama na hawa upande wake. Tandhur madha yafalu, yanatazama atafanya nini. Falamma waqafa ala rajuli, aliposimama kwa yule mtu, kala, wakamwambia amuslimun anta, we bwana ni Muislamu? Faqala naam, akasema ndio mimi Muislamu. Walakin ma anta wa hadha as-su'al, lakini akamwambia una nini wewe na swali, kwani unaniuliza mimi Muislamu au si Muislamu? Imdhi li infadhi ma umirta bi, tekeleza uliloamrishwa, usinihoji mimi. Faqala lahu Salim, Salim akamwambia wa hal sallaita subha, na je umesali sala alfajiri wewe? Faqala rajulu, yule bwana akasema qultu laka inni muslim, nimekwambia mimi Muislamu bwana. Thumma tasaluni, kisha unaniuliza in kuntu sallaitu subha, kwamba ikiwa nimesali alfajiri. Wa hal tadhunnu anna hunaka musliman la yusalli, wewe unadhani kuna muislamu hasali? Kwa wakati ule ilikuwa tabu sana kumpata muislamu asiyesali, kwa hivyo ilikuwa jambo gumu. Siku hizi wala si swali gumu ili kusema kuna muislamu hasali, wasiosali ndio wengi kuliko tunaosali. Faqala Salim, as'aluka, nakuuliza asallaita subha hadha al-yawm, umesali alfajiri ya leo? Faqala rajulu, bwana akasema hadaka Allahu, Mungu akuongoze. Qultu laka, nimeshakwambia naam, ndiyo nimesali. Wasaltuka an tunafidha, na nimekuomba utekeleze ma amaraka bihi hadha dhalimu, alichokuamrisha huyu dhalim kuniua ni uwe. Watu wa zamani nao mimi nisingesema hivi. Wa illa, vingine vyote, aradta nafsaka lisakati, utaiorodhesha nafsi yako katika hasira zake, utamkera. Ni uwe mimi upone wewe. Faraja Salim ila al-Hajjaj, Salim akarudi kwa al-Hajjaj, warama saifa baina yadayhi, akautupa upanga mbele yake. Waqala, akamwambia inna rajula yuqiru bi annahu muslim, huyu mtu anakiri kwamba ni Muislamu.
Wayaqulu, na anasema innahu salla subha hadha al-yawm, kasali alfajiri ya leo hii. Wakad balaghani, na mimi na taarifa, anna rasul sallam qala, kwamba Mtume sallam kasema, man salla salata subhi fa huwa fi dhimmati llahi, anayesali sala alfajiri yumo ndani ya dhamana ya Mwenyezi Mungu. Huyu yumo ndani ya dhamana ya Mwenyezi Mungu, siwezi kumuua. Wa inni la aqtulu rajulan, na mimi sitamuua mtu dakhala fi dhimmati llahi azza wa jalla, aliingia ndani ya dhamana ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Faqala lahu alhajjaji mughdaban, akamwambia Hajjaji aliyekuwa amekasirika, innana la naktuluhu ala tarki salati subhi, sisi hatumuui huyu kwa sababu ya kuacha kusali alfajiri. Wa inama naktulu, lakini sisi tunamuua lianahu mimman aana ala qatli alkhalifati, kwa sababu ni miongoni mwa waliounga mkono kuuliwa kwa Khalifa Uthman bin Affan, wamesaidia. Faqala lahu Salim, Salim akamwambia inna fi nnasi man huwa aula minni, katika watu yuko ambaye ni bora kuliko mimi, wa minka, na kuliko wewe, bidamu ya Uthman, kuitetea damu ya Uthman, sio mimi na wewe, wako watu wana haki zaidi ya kutetea damu ya Uthman. Fasakata al-Hajjaj, Hajjaj akanyamaza, walam yuhir jawaban, wala hajapata cha kujibu. Thumma inna ahada shuhudi almajlisi, kisha hakika mmoja katika walioshuhudia kikao hicho, kadima ala almadina, akaja Madina, wa akhbara Abdullah bin Umar, akampa habari Abdullah bin Umar bima talabahu al-Hajjaj min ibnihi Salim, kwa alichokitaka Hajjaji kwa mwanawe Salim. Falam yatarayas, hakusita sita, hata yasmaa baqiyat alkhabari, mpaka aliposikia habari iliyobaki. Wa innama badara, lakini kafanya haraka, muhaddithahu, msimulizi wake, qailan, hali ya kusema, wama sanaa Salimun, kafanya nini Salim bi amri al-Hajjaji, kwa amri ya bwana Hajjaji. Faqala lahu sanaa kadha wa kadha, akamwambia kafanya hivi na hivi. Fasurria anhu, basi hapo ndo akatulia. Surria anhu maana akatulia. Waqala, akasema kayisun kayisun, ah, hodari hodari, aqilun aqilun, ana akili ana akili. Huyo ni baba mtu anamthibitishia mwanawe. Walamma alat alkhilafatu ila Umar bin Abdul Aziz, na ulipokwenda ukhalifa kwa Umar bin Abdul Aziz, kataba ila Salim bin Abdullah, alimwandikia Salim bin Abdullah barua, yakulu, anamwambia amma ba'du, amma baada hayo, fa inna Allah azza wa jalla ibtalani, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu kanijaribu mimi, bima ibtalani bi, kwa hichi alichonijaribu kunipa utawala. Tizama huyo Umar bin Abdul Aziz alivyomcha Mungu. Sasa Mungu kanipa mtihani. Mtihani gani? Ndio nimekuwa khalifa mimi, mtawala wa dola yote ya Kiislamu. Huu ndio mtihani alionipa. Wewe unaweza kufikiri mtihani huo? Eh? Au anakuja mtu akamwambia, bwana tumepewa pesa hapa tukuletee shekhe milioni 10 zako hizi. Unapewa pesa, ah, ameniletea mtihani mkubwa. Nani atasema hivyo? Eh? Ah, mimi sisemi mtihani. Nitasema asanteni sana na muwe mnafikiria mambo kama haya mara kwa mara. Sasa Mwenyezi Mungu anijaribu bimabtalani bi, kwa tuwajaribu min ulati amri almuslimina, katika viongozi wa mambo ya Uislamu, min ghairi an ghairi mashurati minni wala talabi, pasina mashauriano kutoka kwangu wala kutaka. Sijashauriwa wala sijautaka, nimeambiwa umechaguliwa wewe, nenda. Huu ni mtihani. Fa asalullah alladhi ibtalani, basi namuomba Mungu ambaye kanipa mtihani huu, bihadha al-amri, kwa jambo hili, an yu'inani alayhi, anisaidie katika hili jambo. Fa idha jaka kitabi hadha, itakapokujia barua yangu hii, fab'ath liya bikutubi Umar ibn Khattab, niletee mimi barua zote za Umar ibn Khattab, wa aqdiyatihi, na kesi zake zote alizoziamua, wa sirati, na mwendo wake. Fa inni azimun ala an attabi'a siratahu, kwa sababu mimi naazimia kuifuata sira yake. Kwa hivyo uamuzi wake aliofanya katika maandishi na kila kitu niletee nisome, kafanya nini somo yangu Umar ibn al-Khattab. Anamwandikia mjukuu wa Sayyidina Umar kwamba lete kumbukumbu za babu yako, mimi nataka kuiga mwendo wa babu yako, na ni somo yangu kwa jina vile vile. Wa asira ala nahjihi, na nende juu ya mwendo wake. In aani la in aanani in aanani Allah, ikiwa atanisaidia Mwenyezi Mungu ala dhalika, juu ya jambo hilo. Wassalam. Anamaliza barua kwa kusema wassalam. Fakataba ilaihi Salimun yaqulu, Salim akamwandikia Umar ibn Aziz anamjibu, ama ba'du, ama baada hayo, faqad jaani kitabuka, imenifikia barua yako, alladhi tadhkuru fihi, ambayo unataja ndani yake, anna Allah azza wa jalla ibtalaka, kwamba Mungu mtukufu amekupa mtihani, bi imratil muslimina, kwa uamiri wa Waislamu, min ghairi talabi minka, pasina wewe kuomba wala mashura wala kushauriwa, wa annaka turidu, na kwamba unataka ntasira bisirati Umara, kwenda mwendo wa Umar. Anaifanyia mukhtasari ile barua yake aliyopelekea. Fala yafutka, basi lisikupite, Annaka, kwamba wewe fi zamanin ghairi zamani Umar, uko katika zama sio zama zile za Saidna Umar, zile zilikuwa zina masahaba, masahaba wameshakwenda, sasa ni zama za matabiina. Kwa hivyo watu sio wale wale na tabia sio zile zile zile. Kwa hivyo wakati mwingine mtindo wako wa kuongoza utategemea na watu wa aina gani unawaongoza. Ukisomesha wanafunzi wa chuo kikuu ni tofauti na kusomesha wanafunzi wa primary, na ukifundisha wa sekondari ni tofauti na primary, na wa nasari ni tofauti vile vile wa sekondari na wengine wote. Kila mahala pana maumbile yake na tabia zake. Wa annahu laysa fi rijalika, na kwamba hakuna katika watu wako man yumathilu rijala Umar, wanaofanana na watu wakati wa Saidna Umar. Saidna Umar alikuwa nao watu akiwatumia wanafanya kazi vizuri. Yaani zama hizi huna watu kama wale. Kwa hivyo kocha anaweza kuwa mzuri akiwa wachezaji ni wabovu mkafungwa, na kocha anaweza kuwa mbovu lakini wachezaji ni wazuri mkashinda. Kwa hivyo itategemea nyenzo ulizonazo, eh? Mwalimu anaweza kuwa si mwalimu mzuri lakini wanafunzi wakawa wanajituma, wanabidii, wakapasi. Na mwalimu anaweza kuwa mzuri akiwa wanafunzi wavivu wakafeli. Kwa hivyo nyenzo sasa ndio kitu cha msingi. Pilau viungo, sio kukoroga tu. Unaweza ukakoroga ukakoroga koroga, hamna viungo, pilau viungo. Walakin i'lam, lakini jua annaka, kwamba wewe innawaita alhaqa, ukikusudia haki, wa aradtahu, na ukiitaka, aanaka Allahu alayhi, Mungu atakusaidia juu ya haki hiyo. Wa ataha laka, na atakupa wewe umalan, wafanyakazi, yakumuna laka bihi, watasimama kwa ajili yako katika hiyo haki. Wa ataka bihim, na atakuletea watu hao, min haithu la tahtasib, kwa namna ambayo huitarajii kabisa. Fa inna auna Allahi lilabdi ala qadri niyati, kwani msaada wa Mwenyezi Mungu kwa mja ni kwa kadiri ya nia yake. Kwa hivyo kuwa na nia njema, innamal a'malu binni. Faman tammat niyatuhu fil khairi, basi yule ambaye imetimia nia yake katika khairi, tamma aunullahi lahu, utatimia msaada wa Mwenyezi Mungu kwake. Waman qassarat niyatuhu, na yule ambaye imepungua nia yake, naqasa min aunillahi, utapungua msaada wa Mwenyezi Mungu lahu kwake, biqadri naqsi niyati, kwa kadri ya upungufu wa nia yake. Wa idha nazaatka nafsuka, na itakapozozana na wewe nafsi yako, itakaposhindana na wewe nafsi yako, ila shay'in, katika jambo, mimma la yurdhi Allah azza wa jalla, katika yale ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetukuka. Fadhkur man kana qablaka, kumbuka waliokuwa kabla yako, min dhawi sultani, katika wenye mamlaka, alladhina, wale ambao sabakuka, wamekutangulia, ila rahili, katika safari, an hadhihi dunya, kwenye dunia hii. Wasal nafsaka, na iulize nafsi yako, kaifa tafaqaat uyunuhum, vipi yametofoa macho yao au yametumbua macho yao, allati kanu yashhaduna biha ladhati, ambayo walikuwa wakishuhudia kwa macho hayo mambo ya ladha mazuri mazuri. Wa kaifa tamazakat, na vipi yamechanika chanika butunu, matumbo yao, allati kanu, yale yaliokuwa la yashbauna biha minashawati, hayashibi na matamanio. Wa kaifa saru jiyafan, na vipi wamekuwa mizoga. Jiyafan, jifa ni mzoga, jiyafan mingi. Wa kaifa saru jiyafan, na vipi wamekuwa mizoga. Lau turikat ila janibi, lau ingeachwa mizoga hiyo pembezoni, masakinina, na majengo yetu, majumba yetu, wala mtuwari ha akamul ardhi, wala haijastiriwa na michanga ya ardhi, la dhajajna min rihia, tungekereka na harufu yake. Wala masana dhurru min natniha, na yangetupata madhara kutokana na uvundo wake. Natni, uvundo, kitu kilichovunda kilichooza. Wassalamu alaika wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hii ndio barua aliyomwandikia. Wa ba'du, na baada ya yote tunasema faqad asha Salim ibn Abdullah ibn Umar ibn Umar ibn al-Khattabi umran madidan, aliishi umri mrefu, hafilan, uliojaa bituqa, ucha Mungu, amiran bilhuda, ulioimarika kwa uongofu. Aradha fihi, amepuuza ndani ya umri huo, anzinati dunia, juu ya nini, mapambo ya dunia, wa zukhrufiha, na marembo yake. Wa aqbala khilalaha, na akaelekea katika kipindi hicho, ala ma yurdhi llaha, katika yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu mtukufu. Fa akala min at'ami ma ghaludha, akala katika chakula kilichokuwa kigumu, walabisa min athiyabi ma khashuna, na akavaa katika nguo zilizokwaruza, yani sokuwa na thamani. Wa ghaza Ruma, akapigana vita na Wataliana, majushi almuslimina, pamoja na majeshi ya Kiislamu, jundian, akiwa mwanajeshi. Wa ghaza Ruma, akapigana vita na Wataliana wa Roma, Roman Empire, maajuyushi almuslimina, pamoja na majeshi ya Uislamu, jundian, akiwa mwanajeshi. Yani amekuwa mwanachoni, amekuwa mcha Mungu, amekuwa mpiganaji, vitu ambavyo si aghlabu kuvikuta kwa mtu mmoja. Waqadha, na akatimiza hawaij almuslimina, mahitaji ya Waislamu. Wahana alaihim, akawahurumia hunubu alummahati, huruma za mama kwa watoto, kawahurumia kama wanawe. Falamma atahu alyaqinu, basi ulipomfikia uhakika, yani kifo. Chini anakuambia alyaqinu huna almaut, hatta yatiyana alyaqin ay almaut. Falamma atahu alyaqinu, basi kilipomfikia kifo, sanata 106 lilhijra, katika mwaka 600 hijria, kafa mwaka 106 hijria, 106, 106 hijria. Huyu katika matabina, si katika masahaba. Irtajatil Madina, ilibimbwa Madina husna, kwa huzuni, yani ilirukaruka. Idha rujjatil ardu rajja, lakini anakusudia ilikuwa na watu wengi si wa kawaida, ilirindima, kwa neno jingine ilirindima Madina, ilirindima Madina husnan, kwa huzuni, alaihi, kumhuzunikia. Hapatoshi, hapana hata pakutia mguu. Wataraka nayuhu, na ukaacha msiba wake, fi kulli qalbin, katika kila moyo, lawatan, majonzi. Msiba wake ukaacha katika kila moyo majonzi, watu wote, au sikitiko, ukaacha katika kila moyo sikitiko. Wa ala kulli khaddin dam'atan, na katika kila shavu ukaacha chozi. Hakuna asiyelia, wote walisikitika na wote walilia. Wahaba nasu, wakakurupuka watu, kullu nasi, wote watu, yushayiuna janazatahu, wanalifuata jeneza lake kwenda kumzika. Wayashhaduna dafnahu, na wanahudhuria maziko yake. Wote watu wa Madina, kila mtu kaacha lake, wanakwenda kumzika mtu mtukufu kama hivi. Wakana Hisham ibn Abdul Malik yawma idhin, na alikuwa Hisham bin Abdul Malik siku hiyo, naye ni mtawala wakati wake, maujudan fil Madina, yuko katika mji wa Madina. Fakharaja lisalati alayhi, akatoka kwenda kumsalia, wa tashyi'ihi, na kulifuata jeneza lake. Falamma raa, alipoona tazahuma nasi, msongamano wa watu, hawamjali yeye kama ni kiongozi, watu wanajali msiba. Watadafukahum, na kumiminika kwao, khuliqa min ma'in dafiqin, na kumiminika kwao, halathum kathratuhum, ulimtisha wingi wao. Hii, mbona watu wengi namna hii? Choyo. Wa atharat fi sadrihi, na kukaamsha katika kifua chake, shay'an min alhasadi, kitu katika choyo. Sio kwa nini watu wanamunga mkono kiasi hicho, huyu nani kwani? Fatasaala nafsahu, fasaala nafsahu, akajiuliza mwenyewe, qailan, hali ya kusema, tura, unaonaje, kam yakhruju, wangapi wangetoka, min haulai, katika watu hawa, lau anna khalifata almuslimina mata fi baladihim hadha, kama ingekuwa khalifa wa Islam kafa katika mji wao wangekuja hivi, kama ingekufamie wangekuja watu namna hii. Yani mpaka msiba anauonea choyo punda huyu, kwamba kama ingekufamia wangekuja hawa. Haya, hapa Zanzibar tuna rekodi sisi ya watu wamekufa mji mkongwe, wamekwenda kuzikwa mashamba, jeneza halijapakiwa kwenye gari, linapokewa na watu kila mahala mpaka alikokwenda kuzikwa. Ipo hapa rekodi, itafuteni. Na kuna mmoja limetoka Mkunazini, msikiti Meman pale mpaka Kwerekwe kenda kazikwa, halijapakiwa kwenye gari hapa hapa. Na katika wote hakuwahi kuwa mtu hata sheha katika hao, wala diwani wala nani, kwa mwanasiasa kabisa. Yatazameni makubwa. Na Mtume salama anasema mengi kuhusu mtu kuzikwa na watu wa imani wengi.
Ni daraja. Haya, twendeni. Thumma qala, kisha akasema li Ibrahima, kumwambia Ibrahim bin Hisham al-Makhzumi walihi ala Madina, ambaye alikuwa ndo mtawala wake katika Madina, ni mkuu wa mkoa wa Madina. Akamwambia mkuu wa mkoa, ifridh ala ahli madinati, walazimishe au wakadiria watu wa Madina, an yabathu arba'ata alafin, wapeleke watu 4,000 rajul, wanaume, la thughuri, kwenda mipakani. Chagua watu wanaume 4,000 watoke hapo waende wakalinde mipaka huko, wasikae hapa. Unajua maana yake nini hiyo? Anawadhoofisha wale watu wa Madina, anawatoa watu 4,000 Madina uende wakaishi kwenye mipaka, wanalinda mipaka ya nchi huko Syria, sijui wapi, Uturuki, wasikae, ili apate kubadilisha mawazo ya hao watu wapya. Si wale wa zamani wale wana mawazo yale ya kutukuza tukuza wanachoni, watoe wapeleke sehemu nyingine, nifanye mabadiliko hapa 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 nifai. Atakuja kusimama siku moja shekhe anipinge hapa, watu wote wamsikilize shekhe, waniache mimi. Anavuruga mambo. Viongozi wa kisiasa nao wana mbinu zao. Fasumia dhalika al-am, mwaka ule ukaitwa ama arbaati alafi, mwaka wa watu 4,000 kutolewa Madina kupelekwa mipakani kwa kisingizio cha kupewa majukumu, kumbe wanaondoshwa katika mji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.